Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya treni iendayo haraka, yani Standard Gauge Railway, kwa kipande cha tatu cha Makutupora Dodoma mpaka Tabora yenye urefu wa kilomita 368 yenye gharama ya shilingi trilioni 4.4. Ujenzi wa reli hiyo utasaidia wananchi kusafiri kwa saa 6 kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam ujenzi utakapokamilika, badala ya sasa ambapo kutumia usafiri wa basi hutumia zaidi ya masaa 13 kusafiri. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian akikagua maandalizi ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli hiyo katika manispaa ya Tabora.
Tunategemea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuja kuweka jiwe hili la msingi kwa treni, ujenzi wetu wa reli ya Makutupora Tabora, ambayo kwa hakika ni kipande kikubwa ukilinganisha na kipande kile cha Tabora Isaka. Ya ujenzi wa reli ya umeme tulianza kuanzia Dar es Salaam, Morogoro, imefika Dodoma. Sasa hivi mradi katika awamu ya loti ya tatu, kipengele hiki cha tatu, Makutupora Tabora, ndio tuna kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tunawaomba wana Tabora wote waje kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Itawekwa jiwe la msingi la uanzishaji wa mradi huu. Mradi huu Makutupora Tabora ni wa kilomita 368 na gharama yake ni trilioni 4.4. Kwa hivyo unaona ni fedha nyingi sana, na fedha hizi ni za Watanzania na walipa kodi. Kwa hivyo sisi kama Tabora tuna bahati kubwa kwamba kipengele hiki cha tatu karibu asilimia 80 iko katika mkoa wetu Tabora. Inaanza Singida, lakini kipande kikubwa kiko Tabora. Tuna ajira hapa, tunaziangalia ajira nyingi sana. Kwa hivyo mimi naomba sana vijana, nitashangaa kijana anataka kazi alafu yuko nyumbani, aje akashuhudia hichi kinachofanyika. Lakini kwa Tabora ukizungumzia treni ni historia, treni ni siasa, treni ni uchumi, na treni ilikuwa ni michezo, maana tulikuwa tuna timu yetu ya reli, lakini vile vile treni pia ilikuwa ni burudani na ni sanaa na kila kitu. Kwa hivyo kesho tunarudisha historia inaandikwa upya kwa kuwa na reli yetu hii sasa ya kisasa, masaa 6 kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam treni itakapokamilika, lakini karibu masaa 12 kwa mizigo, sababu itakwenda spidi ya kilomita 120 kwa mizigo, lakini kilomita 160 kwa maana ya abiria. Naombeni sana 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 Watanzania, tuje tuungane kwa pamoja, tuliangalie litakalofanyika. Wenzetu wa shirika la reli wameshapata uzoefu mkubwa, pamoja na kwamba kipengele hiki kinajengwa na wakandarasi kutoka Uturuki, Yapı Merkezi, lakini vijana wengi wanaotumika na Watanzania hapa sasa hivi kwenye ile eneo, watu waje washuhudie ule umeme, ule nyaya za umeme ambazo zimeshawekwa mithili ya ile ambayo itapita wakati treni inapita. Kwa hivyo wakati reli inapita na nyaya za umeme ambayo ndio itaipa nguvu treni ile kwenda kwa kasi zinakuwa zinawekwa. Kwa hivyo wataona nyaya zile za umeme mfano ambao utakayowekwa, wataona vifaa, magari makubwa pata kutokea, lakini na vifaa vile vile vya ujenzi, mitambo mikubwa itakuwepo hapa. Kutakuwa na burudani kubwa sana, sio vile ufugaji wa nyuki. Tutakuwa na utalii wa nyuki ambao watu wataweza kuja kuona jinsi mizinga ile inavyowekwa, nyuki wanavyotoa zile masega yale, lakini vile vile tunakwenda kwenye biashara sasa ya kuongeza thamani mazao ya nyuki. Hatutegemei sasa tu tuzungumzie mambo tu ya asali, lakini vile vile sumu ya nyuki ambayo inatumika sasa kwa matibabu, lakini na product zingine za nyuki ambazo zinahitajika pia kwa ajili ya virutubisho, kupunguza makali ya uzee na vitu vingine ambavyo vyote hivyo vinapatikana katika mazao yanayotokana na nyuki. Tutafurahi sana tukiona uwanja huu umejaa ukajazika ukafurika. Na sisi tunasema tunajua wana Tabora wengi watakuwa wengi wako katika Kwaresma, lakini wengi sana pia wako katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Nimewambia waje wasiwaze kwamba tutachelewa kurudi Urambo, tutachelewa kurudi Nzega, tutafanyaje? Tutakuwa na futari yetu hapa, tutafuturisha. Watu wataweza kupata uji wao, watapata vitumbua, sambusa na vitu kama hivyo.